Tumsifu Kristo Yesu, watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa uzima ambao ametupa. Nitawapa historia fupi ya kijana mmoja aliyekuwa amefika mwisho. Anaendesha gari lake kwa upole, anajiuliza, je, nimeomba na sioni chochote wala lolote? Akaenda akaelekea karibu na msitu, akaketi chini, akaanza kujiuliza maswali. Kweli kuna Roho Mtakatifu, kuna Mungu? Mbona huu Roho Mtakatifu aweze kujidhihirisha kwangu, anionyeshe sign kwamba yupo na mimi, ananisikia? Wakati alikuwa ameketi ndani la gari yake, ghafla akasikia sauti kwa akili yake, nipo na wewe, nipo na wewe, nipo na wewe kukusaidia. Kwa akili yake akajiona ni kama ni sauti ya kawaida tu kama zingine. Papo hapo kwenye redio yake akasikia mtangazaji amesema, yupo Roho Mtakatifu nasi sote, anakusikia. Kidogo kidogo rafiki yake akamtumia ujumbe. Sio rafiki yake, akasikia ujumbe umetumwa kwa simu yake kwamba Mungu yupo na wewe, Roho Mtakatifu yupo na wewe, zungumza naye anakusikia. Wakati huo akaanza kujiuliza, mbona vile vitu vinaenda kwa sambamba kwa ule wakati ambao alikuwa anatamani Mungu akapata kuzungumza naye. Ule wakati akaingia kwa maombi na akajua kwamba kweli yupo Roho Mtakatifu na anafuatilia kila hatua ambayo tunafanya sisi kama wanadamu. Yule kijana akaamini kwa Mungu. Kila alichokuwa ameomba Mungu aliweza kumtendea. Therefore, mtu wa Mungu, usije ukakata tamaa. Kuna wakati unaomba vitu hauoni vikitendeka. Kuna wakati unawaza, Mungu yuko wapi? Mbona ninateseka hivi? Mungu yupo, anakutizama, anakuona, ila mipango yake ni tofauti sana na mipango yako na mipango yetu sisi kama wanadamu. Ukiamini kwake hautakuwa na wasiwasi, kwa maana yeye ndiye ataendesha mipango yako. Therefore, yule kijana akamwamini Mungu na akazidi kumwomba na Mungu akazidi kumtendea. After a process of praying, yet there was nothing happening. Alikuwa amefikia hatua kwamba hayupo Mungu, hayupo Roho. Kama yupo, mbona hajidhihirishi kwake? Mtu wa Mungu, zidi kuomba, zidi kuamini katika Kristo Yesu na Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, atajidhihirisha kwako. Usije ukakata tamaa. Kuna wakati vitu fulani hufanyika katika maisha yetu, tunafika mwisho, lakini huo sio mwisho. Haya ni mapito tu, yatakwisha. Roho Mtakatifu yu nasi, anatutizama na anajua ukweli. Usije ukakata tamaa kwa sababu yoyote ile. Amini katika Mungu na atakutendea. Mbarikiwe watu wa Mungu.